Furahia amefanya nini? Mama Judy alikuwa na kiatu na ameandika vizuri. Mimi najua handwriting ya Frida. Barua ilipotolewa mwalimu akaniambia, sasa Mama Frida, wewe unasemaje kuhusu hii? Nilimwambia mwalimu sina kitu ya kusema. Sina kitu ya kusema Mili. Na hizi vitu wameandika zimebandikwa kwa choo, kwa bafu, kila pahali wameweka, wanachoma shule. Hadi wanaambia principal. Wametafuta sijui wanamwambia watamdunga sindano kwa matako. Ameandika chini wako na dawa wanataka kumdunga. Ilibidi nikarudi na mtoto wangu home. Na hiyo siku nilikuja church, I cried. Kesho yake niliporudi kwa nini nilikuja na ufunuo ambaye niliona pastor na nikamuelezea. Na yenyewe ikumaliza 3 days mtoto akapata shule. Ambayo haikuwa rahisi. Mtoto akifukuzwa shule form 4, huyo si amemalizana na shule hivyo. Praise God. So, hii mafundisho Mama Judy inaniingia vizuri kwa sababu ninajua. Nimeonja hiyo kitu, ninajua vile napeleka. Nikiangalia Rose na naona Jaden, bado naona nataka nifundishwe. Inafaa nisikie hii mafundisho kwa sababu bado sijamaliza kulea. Praise God. Hii mafundisho nilikuwa naisikia wakati mmoja tukiwa huko juu na iko inaniingianga Bishop kwa sababu sasa nilikuwa naita Frida nakuja mbio. Rose ndio nimemzaa nashika mkono. Sikuwa nasikia tena, lakini saa hizi naisikia vizuri Mama Judy. Ukiongea na kupata vizuri ya kwamba bad foundation inaharibu maisha ya mtoto. Na kitu nilisema, saa hizi mimi na Mama Adhiambo watoto wetu ni wakubwa. Mtoto asikuja na simu mpya ati ako na simu ya 10,000. Ametoa wapi? Baba, bibi ya mtu analia pahali. Ati amekuja na kiatu mzuri heels ya 3000. Kuna bibi ya mtu analia pahali kwa sababu ya mtoto wako mwenye hata hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Be very well. Amejua ameuliza hii watchful unaifanya aje? Ni watch una watch TV ama una watch ukiwa wapi? Ameuliza vizuri una watch ukiwa wapi? Kwa sababu mimi sijaruhusu pasta mtoto wangu kuingia na kitu yenye mimi sijatoa pesa kwa nyumba yangu. Imetoka wapi? The same na boys. Ati baby amekuja na ufa anasema ni ameingia na ametoa wapi? Kuna wazazi wengi na kuna wakati niliwaambia unazoesha mtoto wako anakuja na pencil kwa nyumba ya wizi. Pencil. Ati niliona mwingine ati sweta ya mtoto wake imeibiwa. Sasa amechukua sweta ya mtoto wangu na imeandikwa vizuri hapa nyuma Wema. Na mtoto wake anavaa anafua anavaa anakuja nayo shule. Si wewe una entertain wizi?
Na pencil imeandikwa Chantel.
Na si Ni Jane.
Mtoto wako ni Jane. Na Chantel imetoka. No, you are just
Ama mtoto asubuhi ulimnunulia pasta pencil ile ya red na black. Akikuja kona amekuja na ya white jioni na ametoa wapi?
Nimesolve hii kesi leo na Ako na pencil nyingine ni si yake.
Leo. Sikia.
Imebidi ninunue yake na nimwambie rudisha.
Rudisha kwa huyo. Unajua anaogopa kwa sababu anajua utampiga, inabidi ai, si ati anachukua, anaiba ya mtu kwa bag.
Juu nilimnunulia asubuhi na jioni ikapotea. Bora chomeo kwa.
Sasa mimi niambie umeentertain kesho kuja na sweta ya mtu mwambie baba vaa hata yako iliibiwa. Kuna sheria ingine na kuanga ngea kwenye nusu wangu alienda shule. Mwalimu anasema mwalimu anasema mzazi kubali tu nunue uniform moja. Juu ngea kamera ikikushika kuna kitu ya mtoto umechukua hata shati moja utanunua shati 40. Shati 40 mzazi ananunua. Sasa walimu wanamwambia kubali tu ikipotea usimwambie achukue ya mtu, nunua hii moja. Tukipata huyu mwizi mzazi wake atalia. Mimi tangu watoto wangu nimesomesha hata Farida kuna siku ati amekuja na kitu yenye si mimi nilinunua home na mtandika arudishe. Si ati hawakuji nazo wanaleta. Ati mama unajua Prince nilimnunulia siku nyingine kalamu akaniambia si mwenye alichukua yangu hata mimi nilichukua. Nikamwambia oh ni maisha ya kulipisha narudisha. Ilibidi nikanunua ingine mama juu sitaki kumulea na hiyo njia. Ati tit for tat, tit for tat inakuanga wizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mama. Atumie tu yake. Ati amekuja na mpira.
Gari.
Siku moja kama Marion amekuja kunitembelea, umesema hiyo kitu nikakumbuka. Mtoto wa jirani sijui alipiga mpira ikaanguka kwetu. Marion akachukua akapea mtoto wake. Marion akirudi home alipata accident, hata hiyo ball pale ilienda hakujua. Nikamwambia usiwahi okota kitu ya wizi. Walipata accident kwa barabara, akaniambia hata sijui kwenye hiyo ball ilienda. Siku alibeba kutoka Nairobi na imagine mtoto wa mtu na anaulizia ball yetu imeanguka huko, ati hapana. Na hivyo ndio walipata madhara kwa barabara. Usikubali. Kataza hata kama bado ni unajua mtoto mama amesema tukuje samaki angali.
Sasa hiyo unamwambia hii hapana, atakuwa akijua kwamba kwetu huwezi kuja na kitu ya wizi. Mimi nilikwambia nililala kwetu mamangu angekuita kuanzia saa 6:30 na 7 uitike kwa mtu, wewe umekufa. Sauti yako mamangu alikuwa anakuita na anataka masikio asikie ni wapi kwa nani?
Umeitika kwa
Sisi tulijua huwezi enda kwa wenyewe saa ya lunch na saa ya kukula ta breakfast. Juu masikio mama yangu alikuwa, mama yangu hakujua mbio, lakini masikio basta akusikia tu umeitika tu kwa kina nani, hata kupiga. Mama yangu akupiga, anakuza kwanza anakuitia vizuri. Yaani kumbe leo ulienda kwa kina nani na wewe juu uko innocent. Mama lakini nisharudi. Na sasa zile nakupakulia chakula nakwambia nataka kupea kidogo juu najua umekula. Wewe pia unaitika. Nimekula mama. Na akupigi. Mama yangu anangoja jioni. Ifike tu usiku umecheza umemaliza kila kitu. Sasa umekula, tulikuwa tunaoga mwili wakati unanawa miguu. Saa zile unasimama hivi unataka kwenda kulala. Saa zile umemaliza hadi unasinzia. Mamangu alikuwa anakupiga ukiingia kwa kitanda hata huendi kukojoa. Saa hiyo unaenda kwa bedroom pastor, hapo ndiye anakushika. Mamangu alikuwa anakupiga na ile kamba imetengenezwa na makonge. Millicent ameweka na akikupiga hivi moja inatoka 1 2 3 4. Utarudia kesho makosa. Sasa mimi nikiona saizi wamama wanasema ati aki baba, aki mama. Mimi mamangu alikuwa ananipiga hadi ananinyonga juu nilikuwa kichwa ngumu. Mimi babangu hajanipiga. Mama yangu alikuwa ananipiga na kuna mahali amenisaidia. Ndio maana mimi nakwambia mimi najua vita nasaidia mtoto. Mimi nilikuwa very lazy. Lazy. Mimi ungenituma kwa bedroom ende uchukue kitu nilete. Nasimama hivi kwa mlango nasema sioni na sijatafuta. Lakini mama yangu aliniweka kwa line. Kuna pahali na kuaga na mshukuru pastor kwa sababu ningekuwa mtu mwingine tofauti. Praise God. Foundation isirudie kwa watoto wetu. That bad foundation. Ati mtoto anaweza enda kwa ule msichana ni mrembo sana, angefanya harusi Judy. Ule mtoto ameharibika hadi meno saizi ukiona alichomwa hiyo kitu ikachoma hadi meno. Hey, hadi saizi watu wa TikTok sasa wanacheza na hiyo picha.
Saa hii iko kila mahali.
Wanaimba ati kijana kanichukua, kanitengeneza, akanibadilisha. Si ndio wameiweka saa hizi?
SB acid opaka. So hakuna cha Yesu
Imagine.
acid opaka.
Unajua hiyo hata tunaibisha hata kanisa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ina makosa lakini sasa imepakwa matope Millicent. Kuna kitu nikifanya hapa kanisa haijakosa bishop, lakini jina hii kanisa itaenea kwa matendo mabaya. Please, tusikie mafundisho, tuombe Mungu, tutumikie Mungu, tuongeleshe watoto wetu na tuwapige. Praise God. Tuwaombe. Kile kinafanya mama anaokoka ni familia yake, ni watoto wake waende vizuri. Mama Judy amesema ya kwamba mama ambaye ako na mtoto daktari hata atembei kawaida. Anajua hata akiumwa tu na kichwa kidogo anapiga simu. Kitu kibaya kifanyika tu kidogo miliko maisha yake anapiga simu. Tumtafute Mungu wakati tuko na nafasi. Bado watoto wetu ni wadogo. Bado narudia, bado watoto wetu ni wadogo. God liver. Wale wako hawajafika age ya kusema ati mama, sijui hii wiki si yuko. Kuna muziki sijui naenda wapi hii wiki ninaenda. Kama bado uko naye hapo mtengeneze. Mwambie ukweli. Ndio maana pastor alitufundisha jambo ya kwamba tuwe na maombi ya nyumba ile ya usiku, aanze kuzoea mapema ya kwamba ajue neno la Mungu, ajue kuomba. Wakati mwingine unampea nafasi hata yeye anafundisha, ili akue katika neno la Mungu, kwa sababu hakuna kitu cha uchungu kama wakati mtoto amedisappoint mzazi, mama. Do you know those? Unaona hao wanaume, unaona wamekaa hapa chini, unawaona hao wanaume, mtoto akiwa mzuri anakuanga wao hivi, tena anampea jina yake ya tatu, lakini akiharibika, unajua venye unaadresiwa, unajua venye wewe uadresiwa na mtoto huyu, mtoto wako sasa si wenyu tena, ameharibika, umebadilishi. Lakini akiwa mzuri ni wa nani? Ina maana mama ni anafaa atafute Mungu na aongee na watoto wake. Mungu awabariki sana na Mungu atendee mema. Nataka niwashukuru sana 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 kwa kazi ambayo tulifanya siku ya Sunday. Revival ilikuwa the best of the best. Watu wa Dandora walitubariki sana, na ninajua ya kwamba tazidi kuwaombea Mungu kwa sababu Mungu amekubali kufanya kazi pale, si sisi, ni Mungu amekubali kufanya kazi. So Mungu azidi kuwatendea mema, tukiomba tunawaombea ili wazidi pia kupiga hatua. Praise God. Najua kwamba tutatengeneza hata ingine na ingine, tutashikana kwa pamoja ili jina la Mungu likapate utukufu. Kevin, Mungu awabariki sana kwa kukuja na Mungu awatendee mema. Mkiwa na nafasi, hapa ndio tunapata nguvu. Hapa ndio nasikia mafundisho kama hiyo, ungeyasikia wapi? Sasa kuna kitu imeingia kwa akili yako ya kwamba hata kama bado ni wadogo, kuna kitu inafaa ufanye. Praise God. Hivyo Mungu atubariki sana na tutendee mema, tukijua Sunday tuko na kazi, tuko na Gani? Naivas. Naivas ni Sunday. Tunakuja kumtumikia Mungu kana kwamba hatujaitumika tena. Sunday itakuwa siku ya ajabu. Zaidi ya yote, Millicent, ile party ya kudance sasa itakuwa hot kwa sababu sasa